Pia watu wengi watakuwa wanatamani kujua ishu ambayo ameizungumza Esha Buheti kwamba wewe na Shilole mlienda kumchukua Nuhu Mziwanda kipindi anapigwa na nini.
Kuhusu nini? Yeah.
Watu wanatamani uongee cho Shilole.
Yeah. Okay, ni kweli. Kwanza ni kweli kweli tunaenda kumchukua Nuhu Mziwanda. Haya, mimi na Shilole, haya sawa. Ndio angeshinda tuzo kwa hiyo kumsaidia Nuhu Mziwanda. Hii tuzo ilikuwa inahusu kupika. Shilole ana hoteli, ana restaurant ambayo wewe umeenda kula. Kati ya Esha na Shilole nani bingwa?
Pale uliponipeleka pale panaitwa Shishi Food.
Shishi Food.
Sasa kwani ameenda kula kwa Esha Buheti?
Hapo kuna
Ah, sasa hawezi kwenda, hawezi kumpeleka mgeni sehemu pa ovyo.
Sasa utashindanishaje sehemu wakati hujajaribu zote mbili?
Ah, sasa hawezi kushindanisha.
Sio kushindanisha.
Hawezi kushindanisha.
Lakini BabaLevo watu wanadai kwa mujibu wa Esha anasema zile tuzo ni za mchongo.
E, sawa. Sasa hiyo ni kosa la Shisha au ni kosa la mwandaaji wa tuzo? Usimshingizie Shishi.
Na kama ingekuwa mchongo angekuwa akiongea. Angetulia tu. Za mchongo hazina uchungu.
Angetulia kwa sababu angeona michongo ya nini?
Hazina uchungu mchongo.
Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo.
Okay, kama ni tuzo za mchongo, mbona mwaka juzi alishinda yeye na alikaa kimya?
BabaLevo, wewe umewahi kujaribu kula chakula cha Esha Buheti?
Nimeshakula sio cha pale, nimekula cha ndani anapika Esha.
Umekionaje?
Esha kabla haja Esha ni mpishi mzuri, lakini sio mfanya biashara wa chakula. Kuna tofauti. Mama Ruby anapika kuliko Esha. Kama anataka tukae hapa Esha hapa Mama Ruby kiwake. Upishi ni sawa, biashara ikoje?
Na wewe unaona Shilole na Esha Buheti nani anapika zaidi?
Shilole kupika, Shilole hapiki. Shilole anasimamia biashara yake. Shilole sasa hivi amewatengeneza wapishi, wanapika wao, yeye anauza. Esha Buheti anapika mwenyewe ndani. Nice. Thank you Esha kwa kupika.
Ana makasiriko kumuona Shilole anaendelea kufanya vizuri, si ndio?
Ni biashara safi. Hiyo ina ubaya, hawezi. Esha hamwezi Shilole. Shilole ni tajiri kuliko Esha.
Kwa maana hiyo
Shilole ana hela nyingi. Shilole tangu mimi niko mdogo, yani chali, Shilole ananipa hela mpaka leo nikihesabu ni bilioni 3.4.
Esha anasema Shilole anapenda kuonekana mdogo, ni kweli?
Hiyo sasa Esha amesema, sio Shilole. Kingine nini?
Lakini wewe pia unahisi ili kumaliza hizi tofauti kati ya Esha na Shilole nini kifanyike?
Ni Esha apunguze chuki, ajikite kwenye biashara zaidi, ndio itamsaidia, kwa sababu Esha si tunamjua. Mi Esha namjua mpaka bwana wake, achana huyu mume wake sawa, na mme bwana wake. Vita ilikuwa ni kubwa, lakini sasa hivi si maisha yamekaa vizuri, ana mume wake anamheshimu. Mimi ninachompendea Esha ni wife material.
Ila Shilole sio wife material.
Ingekuwa ni vita ya mapenzi, nani ametulia ndani kuliko mwenzake na kila kitu, Esha amemzidi Shilole mara 70,000. Ila kwenye biashara Shishi Food, the best, the best, the best, the best.
Akubali tu. Akubali.
Mimi wote ndio unajua Esha. Tumeshinda tuzo, nimeenda kumsalimia Esha. Alinipa mkono, lakini niliona kuna jicho alinipiga kama we, yani nimekaa kama we mbwa wewe. Kuna maisha unayatafuta ya vita. Nimekosa nini? Lakini all in all, mimi nataka niwaambie kitu kimoja, sisi ni Watanzania. Tunajadili sana kuhusu vyakula. Acha wafanye biashara ya vyakula. Na naona hii ni fursa pekee ya Esha kwa sababu Shilole ni mkubwa, ana followers milioni 10. Esha ana followers ngapi ulivyowaona? Kwa hiyo Esha kuchota upepo wa Shilole, hiyo ina ubaya gani?
Anaogopa kusema.
Hiyo ni safi.
Baba Levo.